Business Channel inaendelea kusaidia wajasiriamali ili waweze kufanikiwa katika harakati zao za kuanzisha biashara mpya. Tumeamua kutengeneza video hizi fupi ambazo zinatoa ujumbe mzito unaoweza kumsaidia mjasiriamali afanikiwe katika harakati zake za kufanya biashara. Karibu. Ukitafakari kwa makini kuhusu wajasiriamali waliofanikiwa, utaona kuwa tabia zao kwa kiasi kikubwa huwa zinafanana. Kwenye video hii nitaongea kuhusu ubanaji wa matumizi binafsi na upunguzaji wa starehe. Kubana matumizi. Moja kati ya tabia za wajasiriamali waliofanikiwa ni ile ya kuwa tayari kubana matumizi binafsi. Wajasiriamali waliofanikiwa kibiashara mara nyingi huwa hawatumii fedha zao ovyo. Fedha yao hutumika zaidi kwenye kuendeleza biashara. Maisha ya wajasiriamali yametawaliwa na kujinyima mambo mbalimbali. Wakati mwingine huwa wanaitwa mabahili kutokana na tabia yao ya kuwa makini kwenye matumizi binafsi. Tabia nyingine ni kuepuka starehe. Wajasiriamali waliopata mafanikio wengi wao hawana tabia ya kuendekeza mambo ya starehe au anasa, kwa sababu kitu muhimu kwao ni kutumia muda wao mwingi kuhakikisha wanafanikiwa malengo waliopanga. Ndio maana wajasiriamali waliofanikiwa huwa wanafanya kazi hadi usiku na hawapumziki Jumamosi, Jumapili au hata siku ya sikukuu. Mabadiliko ya mfumo wa maisha. Wajasiriamali wenye mafanikio huwa wanafanya uamuzi wa kubadili mfumo mzima wa maisha yao kwa kujinyima mambo mengi ili biashara zao zifanikiwe. Kwa hiyo, huwa wako tayari kukabiliana na mabadiliko yanayotokea kuhusu mfumo wa kuishi wa kila siku, wao pamoja na familia zao. Wastaafu na walioacha kazi. Wajasiriamali wengine ni wale ambao wamestaafu au wameamua kuacha kazi za kuajiriwa ili wasimamie vizuri biashara zao. Wajasiriamali wa kundi hili wanafahamu kuwa hawatapata mishahara kila mwisho wa mwezi pamoja na marupurupu mengi ambayo wamezoea kupata. Mgogoro na familia. Wakati mwingine inabidi mjasiriamali mpya aingie kwenye mgogoro na familia yake ambayo haijazoea kuishi maisha ya kubana matumizi. Inapotokea familia iliyozoea kuishi maisha mazuri ikitegemea kipato cha mshahara kila mwisho wa mwezi na ghafla mambo yanabadilika, hii inaweza kuzua mgogoro. Kwa hiyo inabidi familia ifahamishwe kuwa ni muhimu kujinyima kwa kupunguza matumizi yasiyo lazima kwa madhumuni ya kutumia sehemu ya kipato kuimarisha biashara mpya. Kuangalia video nyingine za siri ya mafanikio ya mjasiriamali, tembelea YouTube channel ya Ali Mwambola. Vile vile unakaribishwa kujiunga na WhatsApp group ya Tan Business ili uweze kuwasiliana na wajasiriamali mbalimbali. Karibu.